Awali ya yote kwanza ni washukuru kwa kuungana pamoja na sisi tangu asubuhi ya leo ya tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023 katika wilaya yetu ya Momba kwa operation ndogo ambayo kamati ya usalama ya wilaya ya Momba kama mnavyotuona baadhi yetu, baadhi ya wataalamu wa hapa wilayani Momba akiwemo afisa kilimo wa halmashauri ya mji wa Tunduma, afisa kutoka TRA, afisa biashara na baadhi ya wajumbe wa kamati ya pembejeo kwa ujumla, tuliamua kupita kwa mawakala wote wauzaji wa mbolea za ruzuku, wakubwa na wadogo, baada ya kuwa tumepokea malalamiko kutoka kwa wananchi, yani wakulima, ambao walilalamika kwamba kila wanapofika kwenye maduka ya mbolea, pamoja na kuziona mbolea, lakini wanaambiwa mbolea zile zimenunuliwa, haziuzwi. Na wakitoka baadhi yao au wao wenyewe wanavutwa kwa mlango wa nyuma, wakiambiwa kwamba wanunue zile mbolea kwa bei kubwa zaidi ya bei elekezi ya serikali. Kwa mfano, mbolea zinazouzwa kwa 70,000 ilibainika wazi kwamba zinauzwa hadi shilingi 90,000, 85,000, yani urea na DAP, na mbolea nyingine zinauzwa kwa bei hiyo. Mbolea za 50,000 zinauzwa kuanzia 53,000, 54,000 hadi 60,000. Hali kadhalika za 60,000 zinauzwa kwa bei kubwa zaidi. Lakini ukifika unakuta mbolea ipo, pamoja na kuwepo unaambiwa imeisha, yani ilishanunuliwa. Kwa hiyo tuliamua kutafuta taarifa, tukajiridhisha kwamba malalamiko hayo ya wananchi ni kweli. Jana tarehe 2 mwezi wa kwanza 2023 tukafanikiwa kufika kwenye duka mojawapo katika maduka tuliyokuwa tunayavizia dogo, naita wakala mdogo, au unaweza kumuita dalali wa wakala, ambaye anajulikana kwa Bwana Mshani. Huyu hapa, hebu nyosha mkono. Yeye tukakuta pia anauza mbolea, lakini mbolea ile badala ya kuuza kwa 70,000 akawa akiuza kwa 85,000. Walikuwepo wateja wengine, lakini na mtu wetu mmojawapo kutoka kwenye kamati yetu akafanikiwa kununua mbolea kwa 85,000. Alipoomba risiti ya 85,000 akapewa risiti ambayo haijakatiwa pale ya 70,000, kwamba hii ni ya ruzuku, siwezi kuuzia kwa 85. Nilipigiwa simu kwa sababu bahati mbaya hakuwa tayari kutoa ushirikiano, alikuwa mkali. Nikaelekeza kwamba ni lazima tuwe naye ili tumhoji, na akipatikana na hatia sheria ichukue mkondo wake. Mbolea iliyokuwa imenunuliwa ni hii hapa, mnaiona DAP, ni ya kampuni ya OCP na ni mbolea ya ruzuku. Mifuko mingapi? Mifuko 6. Lakini wapo wengine waliokuwa wamenunua na waliondoka na mbolea, na risiti tunazo, zimepigwa picha kwenye simu yetu, zote tunazo. Risiti tumebaini kwamba zilitolewa na duka la kaka yake ambaye ni wakala mkubwa wa mbolea pia. Anaitwa nani? Anaitwa Mshani, hivyo hivyo jina la kwanza. Anaitwa nani kakako? Melkioni Mshani. Lakini muuzaji ni mdogo wake kwenye duka lake dogo la pembejeo. Na hiyo ndio tabia inayofanywa na mawakala wengi.